Je, unajua pia wewe unaweza kuwa mojawapo ya wanaanga wa misheni ya NASA ya Artemis 2? Ndiyo, lakini lazima kwanza utimize vigezo maalum. Kwanza, hufai kuwa mrefu sana au mfupi sana, kwa sababu unafaa kutoshea kwenye kifaa hiki. Kwa hivyo, unahitaji kuwa na kimo cha wastani kati ya sentimita 160 na 190. Na uwezo wako kuona unahitajika katika viwango sawa vya 20 kwa 20 katika kila jicho. Na pia unapaswa uwe na afya nzuri kwa maana ya kupiga tizi. Unahitaji kuwa na uwezo wa kupiga mbizi ukiwa umevalia hivi ili kufanya mazoezi ya kupata uhalisia wa kuwa angani, na vilevile uwe na uwezo wa kuwa majini kwa dakika 10 ukiwa umevalia haya mavazi aina ya suti za angani. Na unahitaji kuwa na uwezo wa kustahimili nguvu zaidi ya mvuto wa ardhi au gravity, yani extra Gs, kwa sababu mwili wako utaanza kuhisi kama vile umeongeza uzito. Hata kutema mate kwenye kiti hiki pengine utahisi kama ni mzigo. Sa kando na hayo, vilevile lazima uwe umehitimu, uwe na shahada ya uzamili au ya juu zaidi katika sayansi, umehitimu katika uhandisi au hesabu. Kisha unahitaji uzoefu wa miaka 3 unaohusiana na shahada yako au masaa 1,000 ya kuendesha ndege. Sasa iwapo umetimiza vigezo hivi, hongera, kwa sababu upo sawa kabisa. Ina maana unaweza kuwa mwanaanga wa Artemis. Lakini ungetaka kazi hii kweli? Ni mara ya kwanza kwa chombo hiki kusafiri angani kikiwa na wanadamu, na utakuwa ndani yake kwa siku 10, na kama unavyoona sio kikubwa. Utalazimika kula chakula kilichokaushwa kwa kuganda, kunywa kahawa kutoka kwenye mfuko, na sijui kama utaweza kulala ukielea ukiwa katika hali hii. Sasa zaidi ya hayo, utakuwa na muda mrefu wa kutoona au hata kuwasiliana na wenzio duniani wakati wa safari ya kuzunguka upande wa mbali wa mwezi. Lakini angalau kuna choo kizuri haswa, tofauti na mara ya mwisho wanadamu walipoenda mwezini. Na vilevile itabidi uchukue uboho wa mfupa, yani bone marrow, iliyotengenezwa kutoka kwa seli zako ili kuona jinsi uwepo wako angani unavyoathiri mwili wako. Sasa bado una hamu ya kutaka kwenda?